Baada ya magoli yale yalienda.
Badala ya dakika 90 kutamatika katika uwanja wa ugenini kwa klabu ya soka Young Africans dhidi ya klabu ya soka ya MC Alger, nimepita kwenye vijiwe kupata kufahamu mawili matatu kwa wadau wa michezo, hususan mashabiki wa Yanga pamoja na wekundu wa Msimbazi Simba, wana hali gani badala ya matokeo ya jana. Leo ninaanza na miongoni mwa mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans kujua ni wana hali gani mpaka kwa hivi sasa. Kwema?
Kwema.
Mzima upo?
Wa kutosha.
Eh?
Wa kutosha.
Tuambie jana ilikuwaje kwanza? Young Africans wamepoteza tena mchezo wao wa pili na ni kwa mara ya pili magoli manne wanaruhusu sasa. Nyumbani waliruhusu magoli mawili dhidi ya Al Hilal, lakini pia vile vile waliruhusu tena magoli mawili tena hapo jana katika uwanja wa ugenini.
Yani kwa matokeo ya jana kwa sisi kama Yanga nimeyapokea kama ilivyokuja. Sikutarajia kama matokeo yatakuja vile. Kutokana na game ya kwanza sisi tumepoteza na target yetu sisi ilikuwa kwamba ni kufika nusu finali katika mashindano haya. Sasa tayari ni mechi ya pili tumepoteza. Kwa hakuna mwana Yanga yote matokeo yale aliyopokea kwa nia nzuri. Na kiukweli tu Yanga jana nimefuatilia mashindano ya CAF Yanga akicheza, sijawahi kuona mpira mbovu kama ule. Dakika 90 shoot on target, dakika 90 hakuna ilopigwa hata moja. Sasa mjiulize, Yanga kule alikuwa anaenda Afrika Magharibi huko anacheza mpira kweli tunafungwa, lakini wana position wanapishana na mtu. Yani mtu yuko nyumbani timu inafungwa, lakini unaona kwamba timu kuna kitu inakifanya. Lakini kwa mechi kama ya jana, yani sijaelewa kama ndo Yanga hii hii ambayo kwamba ninayofahamu mimi au kama kuna kitu gani ambacho kinachotokea.
Yanga hii inafungwaje?
Kuhusu kwenye kufungwa, ukishazidiwa tu mbinu na quality unafungwa. Yani kuswala swala la kufungwa, hata timu kubwa zinafungwa. Yani mtu akikuzidi mbinu tu na quality, utafungwa na paki basi hiyo mechi imeisha. Kama ulifuatilia jana mechi ya CR Belouizdad, ile mechi bana, wale wenyeji wale wameikamata dakika zote, muda wote. Lakini mwisho mechi inakuja kuisha, quality imeamua. Meziane Kaminya akamwekea sui nani kamba, wanashinda goli moja. CR Belouizdad wanarudi. Kwa ile pale mechi ukija kuangalia kwa takwimu ya mchezo sasa, quality ndio iliyoamua na mbinu. Sasa kwa upande wetu Yanga kwa muda huu kwanza tunakosa vingi. Quality karibuni timu yote, quality ya mchezaji mmoja mmoja kwamba kuna nyakati hatubebe. Hatuna. Pia hata mbinu kocha huyu ni mapema kumjaji kwamba anakuja na mfumo upi na anatumia mbinu zipi, lakini bado sijaona kwamba ni kocha ambaye anaweza akatufikisha nchi ya ahadi.
Kwa maana hiyo Christmas?
Au hayo ni swala sasa kwenye uongozi. Mimi siwezi nikasema kwamba Christmas, huwezi jua kama mechi hii anaweza mechi zijazo akafanya vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba Christmas haiwezi akafika, ila tumpe muda, ila sijajua kwa ligi yetu sisi hapa Tanzania kama ule kocha tayari mechi mbili kashapoteza, kama anaweza kapewa muda tena, sina uhakika kuhusu hilo.
Bwana Mkude, hali ni kama unavyoiona.
Nashukuru. Hawa watu wa Yanga wamedanganywa. Hawa wamedanganywa na wanajeuri ya nyimbo ya Zuchu. Natuma na hutuma ya kutolea lakini siendi. Sasa siendi. Hawa wamedanganywa na Makonde mmoja kawaambia utafungwaje. Hivi tunamtafuta yule Makonde muongo yule, Yanga hii inafungwaje? Aone inavyofungwa. Yule Makonde si amuita Tembo.
Harmonize.
Ndio Harmonize, yule kawadanganya Yanga hii inafungwaje? Sasa wanafungwa huko. Mpaka watakerazi kwanza. Ile Yanga hii inafungwaje? Wamwambia Harmonize abadilishe ule wimbo. Tunamtafuta si watu wa Simba. Kwa nini anakuwa muongo kiwango hiki? Yaani hao jamaa ndugu zetu, kwa bwana ndugu yangu huyu. Hata hivyo jana tumepima uzito kapungua kilo kama 4. Jana kapungua kilo 4, Kongo anaenda kupungua kilo 4. Nyumbani anarudi tena Kongo anapungua 4. Sasa aji matatizo atakuwa na utapi wa mlo. Hawa
Kipimo ndo kwanza kimeanza katika michuano hii.
na mimi niliwaeleza kipimo nimekupa mimi hapa. Umechukua matokeo kwangu lakini goli kafunga Kevin Kijiji. Una striker unakwenda kwa watu. Wakaniletea ubishi ndio si vile sasa.
Lakini si umemwona Dube jana mikimbio ile?
Yaani mbio hazina tabu. Kama ingekuwa mbio ndo mpira tungemchukua Usain Bolt sijui. Tungemchukua Usain Bolt. Angetusaidia sana. Kama ni mbio bwana, unahitaji mbio, unahitaji mafanikio.
Mimi sihitaji mikimbio, nataka magoli. Maana ukisema kwenye mikimbio Dejan Djokovic alikuja hapa. Alikuwa na mikimbio mizuri. Yaani anafungua boksi Chama anaminya na mkia pili. Yaani pili katika mazingira magumu, lakini kwa sisi hatuangalii mikimbio kwa sasa. Yaani Yanga tunacho kwa sasa hivi tupofikia. Yaani tunahitaji mtu ambaye ataweza kututoa katika hali iliyokuwepo, atuweke kwenye hali ya quality ambayo tulikuwa tumeuzoea sisi. Kwa sababu mpaka wachezaji tulikuwa tukiwatumainia kwamba labda kwamba hawa ndo wanafia timu, wabebea timu. Max kama Nzengeli yuko peke yake anatoa mpira nje.
Yani yuko ndo, yani ndo ambao tunatengeneza kina Pacome ambao kwamba hawa mechi ikiwa ngumu wanaweza kabeba timu mgongoni, timu ikafanya vizuri. Lakini hakuna paka sasa hivi hata mchezaji Yanga, mshabiki wangu anaweza kumuita bana kwa mechi ya jana iliyochezwa au mpaka sasa hivi Yanga ni mchezaji gani ambaye unaingia uwanjani unaweza hata kumwekea kwamba karata huyu anaweza kashinda? Yani akafunga goli. Hakuna, kwa sababu Yanga kwa jinsi inavyocheza ni ngumu kujua kwamba goli inapatikana kwanza katika mfumo upi. Na hii yote inatuathiri sisi Yanga.
Twende taratibu, yani Yanga
Kwa jinsi inavyocheza kwa sasa hivi ni ngumu kujua kwamba goli itakuja kupatikana kwa mfumo upi. Sasa kama unacheza dakika 90 huna target hata moja, goli inapatikanaje mzee? Mimi ni Yanga, yani sio kwamba mimi ni Yanga. Yani mimi ni Yanga, yani wote hapa wananijua, yani mimi ni Yanga, Yanga lia lia. Sasa mechi unaiangalia, upo ugenini sawa, mechi ya kwanza umepoteza. Mashindano haya yana mechi sita tu. Mechi sita inatakiwa ujitetee mmoja, utafute hata mmoja utoe naye sare kwako uje ushinde. Mechi ya kwanza tumepasuka, mechi ya pili kule sisi tumefanyaje? Sasa hivi wana Yanga, mechi ya leo ya Mazembe tunaomba tukiwaki kwamba tunaomba sisi Mazembe ashinde, pawe na at least kundi lisizidi kuwa gumu, pawe na ulaini tuone kama na sisi tunaweza tukatoboa katika hapo. Lakini endapo Al Hilal akishinda, mambo ndo yameishia hapo. Yani Al Hilal mechi ya leo akishinda Kinshasa, mechi imesha. Na Mazembe quality walikuwa nayo sio ambayo ile iliyofika quarter final, kwa sababu Kevin Mwandeko ni captain wa timu sasa hivi hayupo, kagomba kuongeza mkataba. Inuke Bea Tubetu kandoka kwa top scale kabla hajakuja Fofana. Kagoma kuongeza mkataba, wote wameondoka. Walichokifanya wanatumia wale vijana kina Passion Mwamba, Sospita Luzolo mwenyewe, Sospita Luzolo alikuwa kiungo pale wanabatwa kina Zemanga Soze Manga, huyo Sospita Luzolo mwenyewe mpaka sasa hivi itabidi mechi atacheza hatacheza, kwa sababu timu wachezaji wanataka mafanikio na wao. Kwa wameomba kutafuta challenge katika timu nyingine. Mazembe ukija kuangalia kafungiwa kusajili. Alichokifanya Katumbi ni kupandisha wale vijana. Sasa mimi nikijaribu kuiangalia sasa hii mechi nikitoa kwenye upande wa ushabiki, japo nikisimama kuna engo na naombea na mimi ile tu kiwaki. Nikienda kwenye uhalisia, yani naiona kabisa kwa quality ya mchezaji wa Al Hilal mmoja mmoja wana uwezo wa kwenda kuamua ile mechi. Kwa sababu tayari yule Kubali mkongomani aliotufunga Yanga pale. Lakini angalia jinsi yani ana ile spirit kwamba anapotani na mpira. Ile goli alotufunga hapa kwa wachezaji wetu tunawajua sisi hapa, hawezi akafunga. Angalia mwanzo ile mpira alikuja akatani baka akapita. Mpira yuko hapa. Atisha kama anapiga diala katanua akapitisha tobo. Yale magoli wanafunga kiplayer kama wale.
Magoli kama haya
Kama yale. Haya inakuja kufanyika sabu, anaingia Yasiri Muzamiru. Yanga tumejisahau, tumepanda, tumekwenda wote kushambulia.
mnaenda kutafuta goli la kuchomoa,
Huyu Yasiri Muzamiru ndio mechi ya kwanza hapa sisi anachoma Abrahmani yule yule ndo atoa assist Shomari Kibwana anachoma anakwenda kuchoma goli yule. Tayari tushapigwa goli moja. Tunajikuta sasa wote tunasogea mbele.
mnaenda kuataki.
Tunaenda kuataki. Na kiuhalisia wale pale Ahali, wale Al Hilal wale, kwa quality waliokuwa nayo pale uwanjani, kwa kipea mchezaji mmoja mmoja, hata mishahara kwa sisi Yanga wanatuzidi. Lakini haikutakiwa tufanywe vile tukiwa ndani ya mashabiki wetu. Sergio Poco alihusishwa mpaka na Simba. Sergio Poco sio mchezaji mbaya, ni playmaker anatembea, afu yule pale winga yake sio kwamba anakumbatia mstari anaingia ndani anatafuta France hivi. Lakini mechi ile ulimuona anacheza. Sio kwamba ni mbovu, yani kuna mechi yule Ibenge anaangalia mechi atumie vipi. Ndio maana naomba kwamba Ibenge anapokutana na Yanga huaga ni mzuri sana kimbinu. Ile mechi light kama ingekuwa anacheza na Simba, Ibenge ndo angekuwa kocha. Nahisi ingekuwa labda sare. Ni ngumu kumfunga Simba kwa sababu yani ye mwenyewe Ibenge anajua kwamba Simba japo ndo hiyo itakuwa unga unga, lakini anajua kwamba watu bwana inapokujaga mashindano kama haya wako vizuri.
Bwana ana akili ya kwamba Al Hilal wakikutana na Simba, Al Hilal huwa afurutuki. Kwa Young Africans wanadhani mapungufu yako wapi, wanashindwa kufurutuka kwa Ibenge.
Hata Ibenge mwenyewe kabla hajaeleza katika nini zake zote amesema kabisa timu wanaoifahamu ni Simba Sports. Ibenge mwenyewe. Ila tu kuna ule ushabiki wa pepele pepele ule si hatuwezi, lakini Ibenge mwenyewe kasema Simba Sports, na huyu anajua mpira na ndio maana anauelezea mpira kwenye process zake. Mimi nataka niwashauri tu ndugu zangu, kwa sababu nawapenda, twende wote. Nawahitaji kweli kweli, yani twende wote, sio hapa tu, twende kule kunapohitajika, ambalo wao wamenipa jina mimi mwaka robo, ugumu wake kule ndio huu. Yaani mpaka mtu anapata robo, sio nusu akuitaka. Sio mtu akitaka nusu kilo hajaipata. Yaani huyu kakwama. Yaani anakula alichokipata sio anachokitaka. Mimi nacheza robo mara tano sijui. Sio kama nataka kucheza robo na bosi anahitaji mimi nivuke pale. Ndio maana nikawaambia huko mlipo nyinyi ndio naita klabu bingwa, mimi ninapokwenda robo.
Mmebahatika mwaka jana mmeingia robo, sasa trip hii wenyewe wameona kama huko kama hujaoga mjini uendi.
Kabla hujaoga?
Mjini uendi.
Kabla hujaoga mjini au
Yani hayo ni maneno ambayo yatabaki tu kwenye ushabiki. Kwa sababu nikija kuangalia hata ndugu yangu na yeye anatamba sawa, kapata hiyo pointi 3. Maana mashindano kinachoangaliwa sana ni pointi 3. Lakini pia sijaona kwamba ana timu ambayo inaweza ikamfikisha nchi ya ahadi. Yaani yeye mwenyewe timu yake pamoja ina alama 3 mkononi. Sijaona kama ni timu inaweza kutufikisha nchi ya ahadi. Kwa sababu ile mechi kwa wote watu tuliangalia ile mechi ikiwa Benjamin Mkapa hapo. Wale Bravo, yani sio kwamba ni timu kubwa ya kusema kwamba itunishiane misuli na Simba. Wale Bravo nimewafuatilia wakicheza na Coast, wale Bravo nimewafuatilia wakicheza yani kule Coast away, na hapa mechi imechezwa Chamazi. Nilifanikiwa kwenda Chamazi hapo, mimi kwenda kuangalia FC Bravo. Yani nilikuwa natarajia kwa Simba ilivyo na Bravo jinsi walivyocheza na Coastal Union, mimi sikutarajia kama Simba atacheza mchezo mzima atapata goli lenyewe la pena. Wewe ile mechi uliona, nitafutie chance ambazo Simba alikuwa anatengeneza kwamba anakwenda kushinda goli. Kilichombeba mechi ile ni fluku bahati. Wale mabwana, angalia ilipofanyika sababu anatoka striker wao Mganda, anaingia striker wao mwenye rasta. Angalia kilicho kinafanyika. Wale mabwana wana spirit ya mpira
au Bravo.
FC Bravo. Yani quality ya mchezaji mmoja mmoja wanayo. Isipokuwa hawa mabwana wanatamba kwa sababu tayari wana pointi 3 za kibindoni ambao goli lenyewe ni yani magoli ya fluku. Kulikuwa hakuna mpango wote kwa sababu haya sawa ilitokea tuta. Kulikuwa yani move yote kwamba inasema kwamba endapo kama ingekosekana hiyo tuta labda kulikuwa mtu anakwenda kufunga. Si mtu papatu papatu mpira umpiga mkononi tuta. Kwenye maisha bahati zipo, ndo ndugu yetu katembelea bahati, lakini hana timu ya kuvuka huko anakotaka yeye. Leo si tupo hapa bro, siku yote ukipakijali wewe njoo hapa utakuja uniambie leo haushindi, mkude huyo hapa.
Kude Masi.
Na mkiongozi. Nasema hivi.
Mlishinda kwa fuku.
Nasema hivi, hata bondia. Yani hata bondia KO haiforce inakuja yenyewe. Yaani KO haifosiwi inakuja yenyewe. Sasa kama kasema nimeshinda kwa fluke ndo nimeshinda kwa penalty, mtu kaudaka juu yeye golikipa yule.
Alama 3 kachukua.
Nimechukua alama 3. Nataka nimuelekeze mashindano yale. Ucheze kwa fluke, ucheze kwa timing, kikubwa ni alama 3. Kama Al Ahly ni mkongwe na ndo namba 1 Afrika. Jana South Africa kakauani.